Katika kipindi hicho, programu yetu ya TAKUKURU Rafiki imesaidia utatuzi wa kero za migogoro ya ardhi pamoja na maji katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu za Mpimbwe, Mlele, Tanganyika na Manispaa ya Mpanda. Kwa upande wa mradi wa maji katika kijiji cha Ilalanguru, mradi huu haukukabidhiwa rasmi kwa wananchi wa eneo hilo licha ya mradi huo kuwa umekamilika. Lakini kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki tulivyofanya vikao kwa pamoja, baada ya vikao vyetu vilivyoitishwa kupitia programu hii na kuwashirikisha wahusika, mradi huo umekabidhiwa kwa wananchi na wananufaika na huduma ya maji kwa sasa. Vile vile kulikuwa na kero ya kubambikwa bili za maji wananchi tofauti kwa kiwango ambacho walikuwa wakielewi na kilikuwa sio sawa na matumizi yao. Bilioni 9 milioni 579 630 106 katika sekta ya elimu, afya na ufundi stadi, yani VETA. Miradi yote 11 inaendelea vizuri na TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wake, lengo likiwa ni kupatikana kwa thamani ya pesa na pia ubora wa miradi ili iweze kutumika kwa muda mrefu na pia pesa za serikali ziweze kutumika kama zilivyokusudiwa. Changamoto zinazoonekana ni kutoroka kwa mafundi. Kipindi cha kilimo mkoa wetu unakuwa na changamoto kubwa. Mafundi wengi, wengi wamekimbia site, wameondoka, lakini pia ucheleweshaji wa vifaa umekuwa ni changamoto kubwa. Kuna kipindi ni kama mkoa ulizidiwa wale suppliers, vifaa vikawa viendi kwa wakati, lakini wakati mwingine ni uzembe tu wa wasimamizi wetu ambao wanahusika na taratibu za manunuzi kushindwa kujiongeza na kufanya kazi kwa wakati, lakini wakati mwingine ni udokozi mdogo mdogo.
Kuchelewesha miradi tunaathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi wanafunzi tunatakiwa tupate elimu, na pia wakishindwa kutujengea madarasa tunakosa elimu inayostahili. Hospitalini wanamama wanashindwa kujifungua, pia wanapoteza maisha kwa sababu hospitali zikiwa chache inakuwa ni ngumu kuzifikia huduma za afya.
Mimi naiomba serikali inapowapa wazabuni wakandarasi wa ndani kufanya hii kazi wawe makini na wawe wafuatiliaji, kwa sababu sisi wananchi ndio wapiga kula wake, tunahangaika. Kesho na kesho kutwa tutawaambia kwamba naomba kula zenu, wakati miradi inaonekana imecheleweshwa na hii pesa serikali imetoa kwa wakati. Ni swala gumu. Tunaiomba serikali iwe makini, iwafuatilie hao watu wanaofanya hizo shughuli na kuwapa hiyo miradi kama hii.
Ni ujenzi wa shule ya msingi Nyerere, ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana ambayo inajengwa kwa thamani ya bilioni 3 kule Nsimbo, ujenzi wa shule ya mpya ya msingi Tenka ambayo ni thamani ya milioni 561, ufuatiliaji wa ujenzi wa shule ya msingi Jilabera halmashauri ya Nsimbo. Lakini pia tumefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa shule ya msingi Kanoge, miradi ya Busti, tumefuatilia ujenzi wa shule ya msingi Kasimba, tumefanya ufuatiliaji wa kituo cha afya Kazima, tumefanya ufuatiliaji wa shule ya sekondari Mlele, lakini pia tumefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa shule ya sekondari Kakuni, tumefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa shule mpya ya Kagunga katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, lakini pia tumefanya ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha VETA chenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 ambapo miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi bilioni 9.57. Ndugu wanahabari, ni washukuru sana kwa na vitendo vya rushwa waweze kubainishwa, waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu na za kisheria ili nchi yetu iweze kuwa salama. Kama mnavyojua, serikali inaleta pesa nyingi sana katika maeneo yetu, kwa hiyo usimamizi mkubwa unahitajika. Hatuwezi kufanya TAKUKURU peke yetu bila kushirikiana na waandishi wa habari au na wananchi. Miradi ile iko kwa wananchi huko, waisimamie wao na watuletee taarifa pale ambapo wanahisi kunakuwa na changamoto yote ya utekelezaji wa hiyo miradi. Nawashukuru sana katika hili kwa pamoja, asanteni kwa ushirikiano wenu.